Ni Blue Monday, Novemba 7 mwaka 2022. Tunapewa nguvu na hotel za Rungwe zilizopo Sinza, Afrika Sana, Kariakoo pamoja na Airport kwa huduma bora za malazi, sehemu ya kupumzika, chakula safi salama. Basi Rungwe Hotel bei yake ya kirafiki, uchumi ambao kila mtu akifika pale ana uwezo wa kumudu. Ndivyo ambavyo nakuletea kurasa za leo magazetini. Na moja kabisa nianze kwa kukamata gazeti la Mwananchi Tanzania, hatua kwa hatua ndege ilivyoua 19. Habari hii imekuwa ni mbaya tangu jana. Naona hapa kuna watu wanafanya uokoaji, wengine wanashuhudia. Namuona hapa yuko waziri mkuu, lakini kamata gazeti ilisoma kwa undani. NIE Marathon imejitofautisha, wasema wadau. Kamata gazeti ya Mwananchi Tanzania utasoma kwa undani. Majira, gazeti huru la kila siku, simanzi. Ndege ya Precision yaangukia ziwani Bukoba yaua 19. Habari hii imeandikwa kwa urefu hapa na tunaona ndege hiyo ikiwa imezama, lakini kuna waokoaji wakiendelea na uokozi. Samia atuma salamu za ajali Precision. ST atoa ushauri tatizo la umeme. Gazeti la Majira, gazeti la kila siku limeandika hivyo. Nipashe mwanga wa jamii, mshtuko. Kuna mshtuko gani hapa? Naona kuna picha watu wakiwa wanafanya uokoaji ndege iliyozama kwenye maji. Kamata gazeti utasoma kinagaubaga. Lakini kutoka kuwa wazalishaji wa chakula hadi kulia njaa, wapi hiyo imekuwaje? Kamata gazeti hili utaweza kusoma. Kuna habari hapa imeandikwa kikaangoni kisa video chafu za wanafunzi kwenye mahafali ya shule. Walimu hapa sio wameandika. Kamata gazeti tutasoma kila mwana waziri mwenye dhamana ya elimu. Tanzania Leo, 19 wafariki ajali ya ndege Bukoba, 26 waokolewa. Shaka asema Samia hana vi simile na wapigaji. Anamaanisha hana simile na wapigaji vi na habari nyingine ni habari hii lakini imeelezea kinagaubaga. Na kuna habari nyingine, CCM yatuma salamu za pole ajali ya ndege iliyoua watu 19. Kamata gazeti ya Tanzania Leo utasoma kwa undani. Uhuru kweli daima ni simanzi. Hapa habari imetapakaa matukio ya ajali ya ndege iliyotokea huko kwa wenzetu waokoaji. Nasikitisha kweli kweli. Majaliwa azisihi taasisi za dini kuiunga mkono serikali. Vigogo wawili RAHCO waachiwa. TCRA yasema sekta ya utangazaji inakuwa. Haya, gazeti la Uhuru kama tutasoma kwa undani. Raia Mwema imeandikwa inasikitisha. Msiba mwingine Kagera, naona hapo kumekuwa kuna habari kubwa iliyotapakaa kuhusiana na ajali ya ndege. Rais Samia amtumia salamu za pole Chalamila. Haya, mapya ya padri anayedaiwa kubaka. ACT yatilia shaka mgao wa umeme. Kamata gazeti hili utasoma kwa undani la Raia Mwema. Michezo, Raia Mwema, Yanga kimya kimya iko kwenye mawindo makali Tunisia wajichimbia nje ya mji, ukurasa wa 15. Simba Queens kidedea, ukurasa wa 14. Arsenal yarejea kileleni England, ukurasa wa 15. Haya, kamata gazeti hili utaweza kusoma kwa undani. Mwanahabari imeandika nchi ya zizima kwa vilio. Habari kubwa imetawala kwenye hili gazeti, lakini kuna habari nyingine chini. CCM wadau yasema wadau wa siasa waguswa na vifo vilivyotokea Bukoba. Rais Samia ubalozi wa Marekani watoa neno. Kamata gazeti hili la Mwanahabari utaweza kusoma kwa undani habari hizi. Kwa leo niishie hivyo. Tuzidi kuwaombea ndugu zetu ambao ni majeruhi, wale waliopoteza ndugu zao kwa ajali, pia tuzidi kuwaombea Mungu awape faraja, kwa sababu mtu anatoka anaamini anarudi, lakini unaambiwa habari nyingine inaumiza kwa kweli. Nikutakie mwanzo mwema wa wiki. Asante.